Kipenzi cha Yesu aliyeahidiwa kwa yeye atalijenga kanisa. Kumbe mchakato wa Petro kulijenga kanisa ulipita kukemewa na Yesu, rudi nyuma shetani. Lengo la Yesu sio kumuumiza Petro, lengo la Yesu sio kumchukia Petro. Lengo la Yesu lilikuwa ni kumwonyesha ukubwa wa madhara ili aweze kufikia hatima kusudiwa. Mbarikiwa rafiki wa kweli, yeye ndo rafiki wa kweli, ndiyo ndugu yenu, ndugu asiye na wala kunyanzi ndani ya moyo wake, asiyependa kuhifadhi mambo yanayoumiza wengi. Lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika. Ni Mithali 27 mstari wa 5 na wa 6 anasema, jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi. Akupendaye ni lazima akuonye, akupendaye ni lazima akuzuie na shimo. Anayekupenda ni lazima atakuonyesha madhara ya makosa. Anayekupenda atakuzuia na hatari, hata kama kwa sura ambayo hautaipenda. Kwa kuwa wewe ni rafiki yake, ni lazima akuokoe. Mbarikiwa ndiyo rafiki yenu wa pekee, Mbarikiwa ndiye ndugu yenu wa kweli. Baba yangu ni rafiki kuliko marafiki wenu. Baba yangu ni ndugu kuliko ndugu zenu, kwani ndugu zenu wamenyamaza mnapokosea. Marafiki zenu wanawabusu mnapoenda kwenye shimo na kuwapongeza kwamba mnaupiga mwingi, na kuwapongeza kwamba nafanya sawa sawa, na kumbe madhara yapo nyuma ya mnayoyafanya, na kumbe mabaya yapo nyuma ya makosa. Oh, Mbarikiwa, Mbarikiwa, rafiki wa kweli, Mbarikiwa, Mbarikiwa, ndugu wa taifa hili, Mbarikiwa, Mbarikiwa, rafiki kwa viongozi wa Tanzania, Mbarikiwa, hana chuki na nyie, baba yangu hana chuki kabisa. Oh, hatamani cheo chochote alichonacho yeyote, hatamani nafasi yoyote aliye naye yeyote. Anapokemea na kuonya lengo lake, awasaidie usiendelee kupotea njiani. Anatamani tuishi sawa sawa, anatamani usipatwe na madhara.
Kosa wakati hana hatia, hamjakuta ubaya wowote kwake. Moyo uliomjaa ni moyo wa upendo kwenu, anatamani muishi milele. Ila kitakachowagharimu nyie ni yale mabaya munayoyaendekeza. Jambo moja mujue, kumfunga yeye hamjamaliza. Sauti alizoongea zitaendelea kusema kwamba acheni mabaya hayo. Sauti alizoongea zitaendelea kuzungumza na nyie hata kama mukimua.
Mbarikiwa,
Mbarikiwa, rafiki wa kweli,
Mbarikiwa,
Mbarikiwa, mukimuua sifa zake zinabaki pale pale. Barikiwa, akiuawa jina lake linabaki liko juu, sababu ya moyo wake. Oh, ndugu yenu baba, rafiki yenu wa pekee, rafiki yenu kipenzi, anayewazia mema, ndugu yenu wa kweli, kuliko ndugu anayeshindwa kuwaonya, hata kama ni mama yenu mzazi au baba au ndugu yeyote. Baba yangu ndo ndugu wa kweli, wa kweli, kwani hatamani awepo mtu atakayedumbukia kwenye shimo akiona.